Asante sana mtangazaji. Mpendwa msikilizaji wetu popote pale ulipo, hii sauti ni sauti ya mchungaji wako Askofu Dr. Emmanuel Manuele. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili la Chemichemi za Uzima, mchungaji kiongozi ninayeongoza wachungaji wengine wengi, lakini niliyeambatana naye hapa, yeye ni mchungaji mwenza kwa sababu yeye ni mke wangu, lakini Bwana amemwita na kumpaka mafuta ya pekee sana, kama maandiko yanavyonena, siku za mwisho Roho wangu atakuja juu ya watu na kuwafanya wengine wanawake kuwa watumishi wake. Wataota ndoto, watatabiri, watahubiri, watafanya mambo mengi. Huyu ni mmoja wao. Bwana amemwinua siku hizi za mwisho kuwa baraka sana, na wale ambao wamefika Chemichemi za Uzima wanaelewa ya kwamba ni baraka sana kwa kanisa la Chemichemi za Uzima, na si hapo tu, na hata nje. Mtu wa Mungu, napenda niseme tena, leo tunakuletea neno la Mungu, lakini kabla sijakuletea neno la Mungu, napenda kutangaza ya kwamba siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, tutakuwa tunaendeleza huduma yetu ya Jumamosi kubwa. Njoo upate huduma kwa maombezi, njoo upate huduma kwa mashauri ya neno la Mungu, njoo upate msaada. Lakini pia ni vizuri kukuambia ya kwamba Jumapili ya Jumapili, yaani Jumapili hii itakuwa ni Jumapili maalum ambapo utakuwa na neno linalosema jinsi ya kumiliki na kutawala kama miungu. Jinsi ya kumiliki na kutawala kama miungu. Njoo usikie neno hili ambalo litaambatana na maombi makali ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nikiachilia kwako katika nafasi yangu ya uchungaji, lakini na nafasi yangu ya kinabii. Bwana amenipa neema maalum ya kutamka mambo katika maisha ya watu yakawa, na kufundisha neno la Mungu kwa namna itakayomfanya mtu kulifanya neno liwe na matokeo katika maisha ya mtu. Karibu sana katika ibada ya Jumapili, na hasa wewe ambaye Mungu amekugusa kupitia vipindi vyetu. Ulikuwa mgonjwa, Bwana amekuponya. Ulikuwa haujaokoka, umeamua kuokoka. Njoo, hii ni ishara ya kwamba Mungu anakuita uwe pamoja nasi pale Chemichemi za Uzima. Usisahau lengo la kipindi hiki ni kukuonyesha ni wapi Mungu anataka uje kuabudu, kumtumikia na kuendelea kumjua kwa kufundishwa na kuombewa. Karibu sana Chemichemi za Uzima. Chemichemi za Uzima ni moja ya makanisa ya Calvary Assemblies of God, na mimi hapa ndiye askofu wa makanisa hayo kwa Dodoma, Tabora na Singida. Mpendwa wangu, napenda nikwambie ya kwamba usiku wa leo nimeambatana na mchungaji Catherine ambaye ndiye atakuletea neno la Mungu. Lakini kabla sijamleta kwako, napenda nikwambie kwamba kanisa la Chemichemi za Uzima lipo Area A, ni karibu kabisa na hospitali ya Matovolwa kwenye barabara inayoitwa Chemichemi, na ni karibu pia na makaburi ya Chinangali. Ni karibu na hospitali ya Matovolwa, lakini pia ni karibu na makaburi ya Chinangali. Ukifika maeneo hayo utaona vibao vinavyoelekeza kanisa lilipo. Kwa wale wanaotumia daladala, unashuka kituo cha Robati na moja kwa moja unaelekea barabara ya vumbi, na pale mbele utaona barabara ya lami na kuna vibao vinavyoonyesha mahali kanisa lilipo. Njoo moja kwa moja. Ukishafika Matovolo hospitali, moja kwa moja utaona kibao kinachoelekeza kanisa lilipo. Karibu sana kanisa la Chemichemi za Uzima. Ni kanisa la watu wote, kwa maana tumeitwa kuhudumia watu wote, Watu wa dini zote, watu wa viwango mbalimbali vya elimu, watu wa viwango mbalimbali vya kiuchumi. Sisi tumeitwa kuhudumia watu wote. Napenda ukumbuke na kufahamu kwamba huduma zetu si kwa malipo yoyote. Huduma zetu ni bure. Njoo upokee na Mungu akubariki. Wakati huu sasa, ngoja niombe ili nimlete mtumishi wa Mungu. Baba, nakusihi katika jina la Yesu wa Nazareti, ulipake mafuta neno hili ambalo mtumwa wako atalinena kwa watu wako. Mpake mafuta na yeye mwenyewe, na kwamba kila anayetusikia, ninaomba ya kwamba akapokee na hilo neno likawe na matokeo. Baba, lithibitishe kwa ishara na maajabu ya kwamba umelituma wewe mtumishi wako akalinena. Asante kwa yote atakayofanyika. Ninakubariki Mungu, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Asante sana Mchungaji Emmanuel Manuele. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa. Mahali popote pale mlipo, kwa mara nyingine tena katika usiku wa leo, ninapenda kuwasalimu katika jina la thamani la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu ni muda wa watu wote, ni muda wa neno la Mungu, na neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Wakati huu moja kwa moja nichukue nafasi hii kukukaribisha kusikia na kupokea neno kutoka kwa Mungu, na hilo neno litasababisha wokovu kwenye maisha yako. Hilo neno litasababisha kufunguliwa kama umefungwa. Hilo neno litasababisha uponyaji. Hilo neno litakufanya upokee muujiza. Linaitwa ni neno la Mungu. Hilo neno litakutoa kwenye maangamizi. Linaitwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaendelea kuangalia kanuni muhimu sana za wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Unahitaji kupokea uponyaji, unahitaji kupokea baraka, unahitaji kupokea kufunguliwa. Jana tuliangalia kwa habari ya kanuni, amini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Amini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Na leo nataka kuzungumza kanuni nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Unajua, anayeweza kufanya ni Yesu. Kwa hiyo ujumbe wetu leo unasema ni Yesu. Sema ni Yesu.
Ni Yesu.
Sema tena ni Yesu.
Ni Yesu.
Nataka nikwambie ni Yesu.
Ni Yesu.
Amen. Moja kwa moja tutakwenda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, katika ile sura ya 5, nitasoma mstari wa kwanza hadi katika ule mstari wa 15. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amelala hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa Amekuwa hali hiyo siku nyingi. Akamwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Ninalipenda sana jibu la mtu huyu. Aha. Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Wakamuuliza. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake kuwapasha habari. Akaenda zake kuwapasha habari wale waliomwambia, nani aliyekwambia jitwike godoro lako uende? Ikabidi awarudishie majibu kwamba ni nani. Biblia inasema akarudi akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwamba ni nani? Ni Yesu. Ndio maana kasema ujumbe wetu katika usiku wa leo unasema ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema palikuwa na birika, na pale kwenye lile birika walikuwepo wagonjwa, walikuwa wamelala, wengine wametajwa kwamba walikuwa vipofu, wengine wametajwa kwamba walikuwa viwete, wengine wametajwa kwamba walikuwa wamepooza, walikuwa wamekaa pale kwenye lile birika. Na kulikuwa na utaratibu ambao kwenye lile birika malaika alikuwa anakuja. Lakini ninaposoma vizuri kwenye Biblia inasema kuna wakati malaika anafanya nini? Anashuka. Kuna wakati Biblia yangu inasema kwamba anasema ambapo kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka, anakuja kuyatibua yale maji. Na Biblia inasema kwamba maji yale yakishatibuliwa, yule mgonjwa wa kwanza atakayetumbukia, huyo ndiye anapona ugonjwa. Anapona ugonjwa. Maji yanapokuwa yamefanya nini? Maji yanapokuwa yametibuliwa. Na kwa hiyo basi wagonjwa wengi walikuwepo mahali pale. Nikaelewa ya kwamba unajua mahali ambapo uponyaji unapatikana, watu huenda kwa wingi. Watu wanakwenda kwa wingi kwa sababu wanatamani na wao waponywe magonjwa yao. Unajua ugonjwa sio kitu kizuri. Mchukulie mtu ambaye amepooza, maanake amelala kitandani, hawezi kufanya kitu chochote. Mchukulie mtu ambaye ni kiwete, ni mlemavu. Mchukulie mtu ambaye ni kipofu.
Mchukulie mtu mwenye ugonjwa wa kansa, mchukulie labda mtu mwenye ugonjwa, magonjwa mengine mengine, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya bandama. Wagonjwa huwa hawana raha. Wagonjwa ni watu wenye mateso, na wanapoona kwamba kuna mahali kuna uponyaji, lazima watakwenda hapo wakiwa na matumaini, wakiwa na mategemeo ya kwamba watapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wagonjwa wengi walikaa pale, na nimekuja kujua kwamba ushuhuda ndio uliendelea kuwafanya wawepo pale. Baada ya maji kutibuliwa, wanapoona mmoja ametumbukia, anapokea uponyaji, ule ushuhuda unawafanya waendelee kubaki hapo. Na huyo mtu anasema kwamba basi na mimi najua siku moja na mimi nitapona. Na mimi najua ya kwamba napenda kusema kwamba ninapenda sana jinsi ambavyo wale watu wana matumaini. Kwa sababu gani? Yuko mtu alikaa hapa, Biblia inasema amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, lakini hakukata tamaa. Yaani akaendelea kujitia moyo kwamba iko siku na mimi nitatumbukia kwenye birika na mimi nitapona, kwa sababu nimemuona yule mwenzangu amepona, nimemuona na yule amepona, nimemuona na yule amepona. Na nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, wewe ambaye unanishikia katika usiku wa leo. Inawezekana umeombewa hapa na pale na bado hujapokea uponyaji. Ndiyo, lakini kama kuna watu wanapona kwa jina la Yesu, na wewe uwe na matumaini ya kwamba iko siku utapona. Na nani ajuae ya kwamba siku ya uponyaji wako ni leo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani ajuae ya kwamba siku ya uponyaji wako ni leo? Umepimwa, umeambiwa una kansa. Kama nilivyotangulia kusema siku ya jana, wengi wanapokutana na changamoto ya ugonjwa kama kansa wanafikiri basi wao ni watu wa kufa. Lakini nataka nikwambie wako waliopona kansa, na wewe ukiamini unaweza kupona kansa. Na nani mwenye uwezo wa kukuponya? Anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na uponyaji wa pale kwenye birika ulikuwa ni uponyaji wa mgao, mimi huwa ninauita, kwa sababu mmoja tu anapona, halafu hamjui kwamba kesho malaika atakuja au haji, na unatakiwa kuwa macho. Yule aliyekuwa na uwezo wa kutumbukia kwenye birika, basi huyo anapona. Ulikuwa ni uponyaji wa kugombania, lakini leo ninakuletea habari ya uponyaji usiokuwa uponyaji wa kugombania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo si uponyaji wa mgao, ni uponyaji unaotolewa kwa mtu yeyote yule, bila kujali una cheo ama hauna cheo, bila kujali una nguvu au hauna nguvu.
Amen.
Uponyaji usio wa kugombania, uponyaji ambao mtu yoyote anaweza kapokea uponyaji. Na huo si uponyaji wa magonjwa tu, ni uponyaji wa ndoa pia, ni uponyaji wa biashara, ni uponyaji wa kila eneo. Neno la Mungu linasema pale walipokuwa wamelala viwete, waliolala waliopooza, waliolala walio vipofu, palikuwa na mtu aliyekuwa pale kwa muda wa miaka 38, ana changamoto, anateseka, hawezi kunyanyuka, amelala kwenye godoro. Lakini yule mtu mimi nimempenda kitu kimoja, hakutoka pale kwenye birika, kwa sababu alijua kwamba uponyaji wake ungepatikana pale kwenye birika. Ashukuriwe Mungu aliye juu. Biblia inasema kwamba Yesu alimuona ya kwamba aliteseka kwa muda mrefu, alikuwa hawezi. Yesu alipomuona yule aliyelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, Yesu akatembelea kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alitembelea pale kwenye birika si kwa ajili ya kuja kutibua maji, maana kazi ya kutibua maji ni kazi ya malaika. Yesu alikuja pale kwenye birika ni kwa ajili ya mtu mmoja Aliyekuwa hawezi kwa muda miaka 38 alitembelea pale pale kwa mtu ambaye hakukata tamaa, maana Yesu alimuona ndani ya moyo wake ya kwamba yule mtu hakukata tamaa. Sikiliza mtu wa Mungu, usikate tamaa, endelea kumwangalia Mungu, maana yeye ni muweza, anaweza. Anaweza asikuponye leo, lakini lazima atakuponya. Nataka nikwambie, lazima atakuponya, na uponyaji ni lazima. Niulize mchungaji, kwa nini unasema uponyaji ni lazima? Nasema uponyaji ni lazima kwa sababu Yesu tunayezungumza habari zake anaitwa Mungu Yehova Rafa.